Rapper ProfossorJay ameamua kuwachana wasanii ambao wanashindwa kuheshimu mashabiki na media. Ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram ambapo ni kama anawakumbusha tu baadhi ya wasanii ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiwavimbia ama kuwadharau mashabiki pamoja na media ambazo ndizo zimewajenga ama zimekuwa zikifanya wao kusikika na kupata nafasi zaidi. Ameweka ujumbe huu kwenye peji yake ya Instagram akiandika: kwenu ndugu wasanii na watu maarufu, mashabiki wenu wanapowapigania, kuwashangilia na kuwasapoti kwa hali na mali, sio kwamba ni wajinga na wanawashobokea kiasi kwamba mkaanza kujiona nyinyi ndio nyinyi na kuanza kuwadharau. No, bali kimsingi ni kwamba hawa ndio roho yenu, wanawajenga, kuwakuza na kuwaletea mkate wenu wa kila siku na kila heshima mlionayo sasa. So mjifunze kuwaheshimu sana mashabiki, media na wadau, maana bila wao hakuna nyinyi kabisa. Nyambafu. Asanteni sana by ProfossorJay the Leader. Watu wengi wamekuja hapa kwenye comments. Nimeona Linux ameandika neno kutoka kwa Niga J. Kuna hawa wanaitwa Tizniz wameandika neno kuu. Profesa akasema shukran sana. Na wengine kwa mfano huyu anaitwa Gabi Masato ameandika da, Nyambafu imenichekesha sana. Profesa akamwambia do, yani umeliona hilo tu. Na wengine wengi sana wameendelea kuweka comments zao hapa. Huyu anaitwa Black Chat ameandika kaka mkubwa kaongea, new generation shika kalamu na karatasi, time to take notes. Profesa akasema naam, nimeandika nimefuta, nimeandika nimefuta, nimegundua kuongeza neno ni kuchafua kurasa. Anaitwa Dennis Mosha. Profesa akamwambia Mikumi stand up. Usiwapangie. Anaitwa Luluman. Profesa akamwambia siwapangie, lakini yakishawachachia huko wasije wakaja kutulilia tena huku. So inaonekana kuna kitu ambacho pengine kimetokea, profesa amekiona kwa wasanii ama kuna baadhi ya wasanii ambao tayari wamefanya kitu kama hicho na kimemfikia pengine profesa na ikamsukuma kuweza kuandika kitu kama hiki, ikiwa ni sehemu ya kuwakumbusha wasanii kuacha dharau kwa mashabiki na media pamoja na wadau. Neno kutoka kwa rapper ProfossorJay, mkongwe wa muda mrefu sana, ameshafanya mengi sana kwenye industry ya muziki, siasa na maeneo mengine. So kama wewe ni shabiki, elewa kwamba unapaswa kuheshimiwa na msanii ambaye unamshabikia, kwa sababu bila wewe hakuna yeye. Anachokifanya hakiwezi kuwa na thamani kama akina walaji, au sio? Na walaji ndo mashabiki. Anyway, unazungumziaje alichokiandika profesa hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.